Mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2022, mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma wa kanisa la Life in Christ Ministry Zoe lenye makao yake makuu Tabata Kifuru jijini Dar es Salaam nchini Tanzania alipata ujumbe wa kinabii kuhusiana na taifa la Kenya. Na ujumbe huo aliutoa kunako tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022 siku ya Ijumaa katika kusanyiko. Na haya ndiyo aliyoyazungumza kuhusiana na unabii kwa taifa la Kenya.
Na ujumbe wa tatu ambao ulikuwa ni wa mwisho ni kuhusiana na taifa la Kenya.
And the third message, which was the last, it is concerning the nation of Kenya.
Roho wa Mungu alinipa ujumbe kuhusiana na taifa la Kenya pia, na kuniambia ombeni.
The Spirit of God gave me a message concerning the nation of Kenya and pray.
Kwa nini? Kwa sababu ya upendo, ni ndugu zetu, tumepakana nao, lakini pia Mungu ametuweka kwa ajili ya watu wote.
Because of love, they are brethren, we have a boundary with them, but also God has kept us for all people.
Kwa nini ambacho Roho Mungu aliniambia kuhusiana na Kenya
What the Spirit of God told me concerning Kenya,
ni kuhusiana na machafuko. Kuna machafuko makubwa ambayo adui ameyakusudia,
there are severe destructions that the enemy has purposed.
machafuko makubwa ambayo yatasababisha kabila na kabila,
Destructions that will make tribe and tribe,
lugha na lugha, kwamba kabila, yes, mashambulizi, machafuko yenye kusababisha mashambulizi kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine,
language and language, conflicts from one side to the other side,
na hata kusababisha vifo vya watu kadha wa kadha,
and cause some death of people,
kusababisha watu wengine kupotea.
to cause other people to get lost.
Kwa hiyo chanzo ni nini?
What is the source?
Wengine watasema chanzo siasa, wengine watasema chanzo hivi na hivi, serikali, lakini chanzo ni adui, ndiye baba wa haya.
Others will say it's politics. Others will say it's so and so, the government. The source is the enemy. He's the father of this.
Kwa hiyo unapokuwa katika kuomba, tuungane pia pamoja kwa ajili ya kuliombea taifa la Kenya.
As you pray, let us unite together to pray for the nation of Kenya.
Mungu aingilie kati na kuepusha haya machafuko.
Go to intervene and make this not to happen.
Na kushukuru kwa kunisikiliza, na kushukuru kwa kunielewa.
Thank you for listening to me. Thank you for understanding me.
Sehemu yangu ni kumsikia Mungu na kuzungumza yale ambayo Mungu ameniambia, na lengo la kuzungumza ili tuombe, ili Mungu aingilie kati.
My part is to hear God and to speak what God has told me. And the purpose of speaking, for we to pray, for God to intervene.
Amen.
Amen.
Thank you so much.
Asante sana.
Wow.
Kama vile ambavyo tumemsikia mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma akielezea unabii huo, hatimaye unabii umetimilika kunako tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika taifa la Kenya, ambapo imepelekea kuona faruku na machafuko yakiendelea katika taifa la Kenya.